Asante mwanahabari wetu Silas Mandu kwa taarifa hiyo. Naagana na kaunti ya Kakamega, mtazamaji, na kuelekeza moja kwa moja hadi kaunti ya Busia, huku mfumo wa ugatuzi ukiingia mwaka wa 9. Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wameelezea kusikitishwa kwao na hali mbovu ya kaunti, wakisema kwamba ni vema kwa wenyeji kuchagua gavana ambaye ana maono na siye mwanasiasa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Anasema, anaisoma taarifa hii Robert Malala aliyehudhuria hafla hiyo.
Wakiongea kwenye hafla ya mazishi katika kijiji cha Bumutiru Butula, viongozi hao wakiongozwa na kiranja wengi katika bunge la Busia Eric Kaibe, aliyekuwa kiongozi walio wengi Josephat Wandera na Jacqueline Amadi, wamesema kwa viongozi wanasiasa hawana maono ya kubadilisha maisha ya wenyeji. Viongozi hao wamependekeza kuwa ili kaunti ya Busia kuimarika, ni vyema kumchagua aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kiserikali la mikopo kwa wakulima AFC Lucas Meso.
Tumeona Busia vile ilivyo, na kwa hivyo saizi tunahitaji mtu ambaye ako na enough muscles to bring change to Busia. Tumejaribu viongozi wengine hapa, tuko na historia yao, tuko na historia ya Otuoma, tuko na historia ya Wako, tuko na historia ya Bunyasi, na tunahitaji change. Na kwa hivyo tunaona ni lazima tubadilishe everything pertaining Busia ikiwa tunahitaji change ambayo ni real. Na the change ambayo ni real kwa saizi tunaona ni Meso. Tunahitaji kiongozi ambayo anaweza weka unleash the potential of this county ili this county inaweza kujisustain yenyewe.
Yule mtu ambaye ako na uzoefu na mtu ambaye ako na tajriba ya kutosha kufanya hii kazi. Kwa maana hata mimi naonelea kwamba si vema saa hii kupatia kiti cha Busia mwanasiasa, kwa maana Busia imeenda kwa shimo ambalo linataka lifutwe kule chini na tinga kubwa, na inataka ule mtu ambaye ako uzoefu wa kuleta urafiki, alete wahisani kutoka mbali, na si mwingine ni MD Meso.
Kwa upande wake, mkurugenzi huyo mstaafu ametoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa akiwemo Seneta Amos Wako pamoja na Gavana Sospeter Ojaamong kurejelea makubaliano ya mwaka 2013 kuhusiana na mfumo wa uongozi wa kaunti hiyo baina ya jamii ya Iteso na Waluhya.
Watu wa Busia tangu zamani, Wateso na Waluhya wamefanya kazi pamoja bila chuki, na ni kweli walikuwa wanagawana hizi nafasi. Hata ukiangalia County Council ya Busia alichukua usukani, kulikuwa na maelewano ya kwamba yeye akimaliza miaka yake 10 atarudishia Waluhya.
Na mimi nilikuwepo ndani, tukaelewana kwa kinaga ubaga. Gavana ambaye alistahili akuwepo 2013 ilikuwa na Otuoma, lakini ndugu Ojaamong aliomba na Kalia amekuwa assistant minister, wao wakiwa vijana wadogo wakiwa minister, wakakubali tukampa, na amekuwa kwa hii miaka 10. Na sisi tunataka kuomba ndugu zetu, sisi hatuna uhasama, hatuna ubaya wowote na ndugu zetu wa Teso, lakini kwa kuwa na amani, wapeane mkono wa amani kwa sisi ndugu wa Luhya, yule ambaye sisi tutaweka mkono, na bado nimezidi kusema ni MD Meso, sisi tuelekee mbele.
Aidha, Meso ameweka wazi kuwa amejitosa ulingoni kuwania kiti cha gavana katika kaunti ya Busia ifikapo mwaka 2022, huku akiahidi kuondoa umaskini, njaa na kuboresha sekta ya elimu. Vilevile, mkurugenzi huyo mstaafu amesema kwa kono BBI, huku akiwarai wenyeji wa Busia kukumbatia mchakato huo.
Mimi nitakuwa uwanjani kumenyana na wanaume kwa hii kiti yetu ya gavana wa Busia County. Watu wa Busia watakuwa na bara safi. Watu wa Busia watakuwa na elimu. Hakuna mtoto ambaye atakosa kwenda shule. Ukiangalia hiyo experience ambayo nimeipata kufanya kazi kwa serikali na mashirika ya kibinafsi, niko na hakika ya kwamba hiyo experience hakuna mtu mwingine ambaye ako nayo hapa Busia.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala, mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia. Nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, na mimi nasema asante kwa kuchagua kutazama taarifa yetu kuu jioni inayoteule ya saa 1 tarehe 21 Februari mwaka 2021, kituo ambacho kinaongoza eneo zima la magharibi.